Leo kimeumana, maana hasira za miaka 900 ni kama kuna mtu leo zinamuhusu. Wanakutana pale tempo na hii inaleta flashbacks za miaka ya zamani, enzi za Goguryeo. Mr. Kim anamfikia Israeli anasema, General Kimshin na kusalimia mfalme. Ni miaka 900 imepita mfalme, na shangaa umekuwa karibu yangu na nimeshindwa kukutambua. Ina maana mimi kweli ni Wang Yeo? Yule mfalme mpuzi niliyemwona, ina maana ni mimi? Mtaalamu anajiona alikuwa mpuuzi. Hii ni kama mtu unapokumbuka miaka 10 nyuma iliyopita na kuona ulikuwa unazingua fulani hivi. Lakini lawama zote ni kwake. Mr. Kim anadai kwamba yeye na wanajeshi wenzake walipigana vita nyingi sana na kushinda kwa ajili ya ufalme, lakini wakaja kuuliwa na mfalme wao ambaye walikuwa wanamtumikia. Hata ndugu zangu wasiokuwa na hatia ukaona uwatoe uhai, lakini huyu bado haamini. Ina maana mimi kweli ni Wang Yeo? Mr. Kim akaona huyu kashadata huyu, anamwambia shukuru sana Mungu ukumbuki kitu, maana ni miaka 900 lakini mimi nakumbuka kama ilikuwa jana hivi. Mr. Kim anaondoka na Israeli anabaki anajiuliza maswali mengi. Ilikuwaje akachukua maamuzi ya kipuuzi namna ile? Anapofika nyumbani anamwambia Yontaki achukue nguo zake, maana wanahama hii nyumba, wanaenda kuishi kwenye nyumba ya chairman ambaye ni marehemu. Wanapofika wanamkuta Inua, tunahamia hapa kwa muda, waambie wafanyakazi wapumzike mpaka tutakapoondoka. Sawa, lakini kwa nini mnahamia hapa? Tutatumia vyumba vya gorofani, sawa? Sawa, lakini kwa nini mnahamia hapa? Binti anasema mimi naenda kuishi kwa Inaa na wasiwasi, maana haelewi kinachoendelea. Sawa, kama kuna tatizo utaniambia. Hamna shida, Inua atanipeleka. Nitakupeleka? Wewe nini kinaendelea? Mbona mmehama kule? Kama umekusana na Israeli, si amfukuze tu Israeli, si nyumba yake ile? Labda akamuonea huruma, maana Israeli hana pa kwenda. Ah, kumbe. Okay, basi karibu tena Achilles Movie Recaps, na leo tunasonga mbele na episode ya 13 ya mashine hii hapa safi Goblin. Kama wewe ni mgeni basi usisahau kulike na pia kusubscribe ili video hii hapa iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Na pia uhakikishe umepitia episode ya kwanza mpaka ya 12 ili tuweze kwenda sawa katika hii hapa episode ya 13, au sio? Basi baadaye Ina anakuja nyumbani kwa Mr. Kim, maana yale maneno ya Mr. Kim yamemwachia maswali mengi. Mtaalamu kabaki home alone, mfalme wa zamani Wang Yeo. Na Mr. Kim anapiga pombe tu, anakumbuka matukio yaliyopita, bado ana hasira na bwana mdogo Wang Yeo. Upande wa pili kule kwa yule dada Grim Reaper anakutana tena na Mr. Park. Ili jamaa linamtishia amani mpaka Israeli yani. Vipi, umeiona dhambi yako uliofanya zamani? Hapana, mimi sijajiona. Nimemwona tu yule dada alikuwa ni malikia. Aha, vipi mimi umeniona mule nilivyokabidhi sumu mikononi umpelekee malikia? Sasa kama ulikuwa hujui dhambi yangu mimi ni dhambi yako wewe. Hapana, haiwezekani. Naona unaikataa dhambi uliyoifanya mwenyewe. Hapana, sio mimi. Usijali, nitaitunza siri yako. Maana wakigundua umetumia nguvu zako kwa matumizi binafsi, utawashiwa moto. Itunze siri yangu ni itunze siri yako. Mr. Park moja kwa moja baada ya hapo anamtokea Ina. Anasema nilikuua zamani na maisha haya lazima nikuue tena. Lakini ghafla anatokea Israeli, anamkwida. Naona umevuka level ya kuwa mzimu, sasa hivi umekuwa pepo mchafu. Unaishi kwa kula dhambi za watu. Yaani huyu jamaa kwa sasa hivi anamfanya mtu atende dhambi, alafu anakula hiyo dhambi kama chakula. Na tunaonyesha baadhi ya matukio ambayo liliwafanya watu watende dhambi ili lipate chakula. Limehusika katika ushenzi mwingi sana. Unaitwa nani? Usijisumbue, hata ukijua jina langu huwezi kunifanya kitu. Mimi ni muhenga kwenye hili game. Kwanza ninampa advertising ninapotea kwamba mtoto mdogo wewe. Hivi hata jina lako nalikumbuka kweli? Maana bado nahangaika na kwa binti ambako nitakaua kwa mikono yangu sio muda. Mr. Park amekuwa pepo mtukutu, anashindana mpaka na Israeli watoa roho. Basi baadaye wanakutana Yontaki na Israeli, na anamkabidhi binti pete ampelekee Ina, huku akimwomba pia amcholee mchoro wa upanga wa Mr. Kim. Na baadaye Yontaki anapofika hotelini anashindwa kumkabidhi Ina pete kutokana na maneno yake anayoyasema kwamba, lakini akakosea aliposema nibaki na kumbukumbu zote za furaha, maana nilipokuwa na yeye mpaka kifo nilikuwa na furaha. Hii ina maana kwamba Ina hajasahau chochote, Israeli alifeli, binti anakumbuka kila kitu. Basi Ina anaenda kuonana na Mr. Kim ili amwambie kwamba asimchukie Israeli. Anadai kwamba Israeli alimuua Ina wa zamani na sio yeye wa sasa hivi. Miaka imeshapita na haya ni maisha mapya, kwa hiyo ya kale yabaki kuwa ya kale. Lakini mtaalamu anasema sio kwangu mimi. Mimi hapa bado naishi maisha yale yale tokea miaka 900 nyuma. Sijawahi kufa, kwa hiyo kwangu mimi ni maisha yale yale yanaendelea. Basi sawa, mimi siwezi kukuzuia kwa chochote, lakini nakuahidi kuwa nitaishi maisha ya furaha. Kwa hiyo usiwaze kuhusu mimi. Wakati huo Israeli anaangalia mchoro wa upanga, anashangaa kengele za ofisini kwake zinalia. Inabidi awai chap chap, maana hii ni ishara kwamba kuna wakubwa wanamsubiri. Anapofika sasa, anakuta kwamba ametembelewa na wakaguzi kutoka mbinguni, na hawa wamekuja kumsomea makosa aliyoyafanya. Makosa kama Kutumia uwezo wake kutoa kumbukumbu za mtu nje ya kazi kwa maslahi binafsi, kutoa taarifa za kadi ya kifo kwa mtu mwingine, kumpaisha juu mlevi wa watu, kumrudishia kumbukumbu za maisha ya nyuma binadamu. Kiufupi kavunja sheria za kutosha. Kwa hiyo anaambiwa kwamba kama alihisi kutolewa kumbukumbu zake ilikuwa ni adhabu, basi anatakiwa afahamu kwamba ilikuwa ni huruma, kwa sababu adhabu yake ya leo ni kurudishiwa kumbukumbu zake zote. Ambapo anakumbuka sasa namna alivyoteseka baada ya kifo cha Inaa. Alikuwa hataki chakula chochote, na ndio wakati huo alimchola Inaa kwa sababu alikuwa amemmisi sana. Na kuna siku moja wakati wa usiku aliingia sokoni akaanza kugawa pete na nguo alizovaa Inaa kwa mara ya mwisho. Akawa anauliza sokoni, nani anataka hii nguo, nani anataka hii pete? Na tunamwona Namshin alikuwepo wakati huu, na hii ndio siku ambayo Israeli, yani Wang Yeo, alimkabidhi Namshin ile pete ambao walikuja kuinunua katika future. Si nimeeleweka hapo? Sasa katika ufalme kuna dawa ambayo alikuwa anapewa mfalme Wang Yeo. Dawa hii ilikuwa ina sumu ndani yake. Wao wakadhani kwamba hajui, kumbe anafahamu, lakini ameamua tu ni bora afe kuliko kuishi bila Inaa. Anamwambia huyu mfanyakazi kwamba katika ufalme wote hakuna aliyenipenda kwa dhati, lakini akatokea mmoja tu na ndio huyo nimemuua. Niongezee dawa nyingine. Najua ina sumu ndani yake. Binti anashtuka, anamwambia leo nataka nipumzike kwa amani. Sasa hiyo ni adhabu ya kwanza. Adhabu ya pili ni kwamba amesimamishwa kazi ya Ugrimripa mpaka atakapopewa taarifa tena ya kurudi kazini. Okay, maumivu ni makali sana, lakini tunaonyeshwa kwamba upande wa pili ibada hii ambayo huwa anaifanya kwenye temple Mr. Kim huwa anamfanyia Inaa na Wang Yeo. Na wakati huo anakumbuka yote yaliyotokea nyuma na anajiuliza kwamba nimfanye nini huyu mtu. Anaporudi nyumbani anamkuta Israeli anaangalia picha ya Inaa. Anamfuata anamwambia hauna haki ya kuangalia picha yake wala kutoa machozi. Kwa hiyo mimi ndiye niliyekupa huo upanga, mimi ndiye niliyekuua, mimi ndiye niliyeua kila mtu. Sasa nakumbuka, kumbe mimi ndiye Wang Yeo. Anamfuata anamwambia sahihi kabisa, nilikwambia ni wewe, wewe ndio umeua watu wote na baadaye ukajiua wewe mwenyewe. Ulishindwa kumlinda mke wako, wananchi wako, ufalme wako na hata kujilinda wewe mwenyewe ukashindwa. Dada yangu alikufa kwa ajili yako. Ni bora ile siku ungeniacha nikufikie nikuue ili ionekane kama ni kweli nimekusaliti. Nimefanya maovu mengi sana. Naomba tu basi mimi hapa uniue. Israeli haoni maana kuendelea kuishi, lakini Mr. Kim anamwacha, anamwambia dhambi ya kukuua ulishajifanyia mwenyewe, sina haja ya kuingia kwenye dhambi yako. Okay, sasa huku Euntaki leo anampa pete Inaa, na Inaa anamuuliza vipi, na wewe una nguvu za miujiza, unaweza kupaa au kupotea hivi? Hamna, sina uwezo wowote, mimi ni mtu tu kama wewe. Wakiwa wanazungumza anakuja Mr. Park. Euntaki anamuona lakini Inaa amuoni. Kwa hiyo Euntaki anasogea kumkinga Inaa, lakini Inaa haoni kitu. Kaa pembeni binti, zamu yako bado, nitakujia baada ya kumalizana na huyu. Inaa kimbia kanilete kiberiti kwenye begi. Kiberiti tena? Cha nini sasa? Wang Yeo alikuwa ni kama mtoto wangu, huyo mpuuzi ndo aliharibu kila kitu. Kimbia kalete kiberiti. Mr. Park anasogea na binti anaamua kumzuia Inaa. Ghafla ile alama inawaka na inamzuia Mr. Park, lakini Euntaki anazimia. Na baadaye kidogo anaonekana amekaa sawa. Anamwambia Inaa kwamba atangulie nyumbani na yeye anataka kuongea na Mr. Kim. Anamuita Mr. Kim kwa kutumia kiberiti na anapokuja anamkumbatia, maana alikuwa anaogopa sana. Lakini Mr. Kim anaiona alama imefifia sana. Mbona kama hii alama inapotea? Imefifia sana. Ndiyo, na kama ikipotea sitaweza kujua kama upo hatarini. Usijali, sawa, nitakuwa makini. Vipi, umeonana na Mr. Park tena? Ndiyo, lakini alikuwa amemfuata dada yako, sio mimi. Sijali kuhusu Inaa, kuna mtu mwingine atakayemlinda. Sasa upande wa pili, Israeli anaamua kuandika ripoti ya Mr. Park, maana jamaa ana nguvu sana, kamshindwa. Lakini kama akitoa taarifa kwamba kuna roho iliyopotea imepatikana, akaandika na jina, basi Mr. Park atakuwa hana ujanja tena. Anaiandika na kisha anaipeleka kwa bwana mdogo huyu hapa, anampa maagizo kwamba ipeleke makao makuu. Na dogo pia anamwambia kuna kadi mpya imekuja, imeandikwa Euntaki, ile si jina la mchumba wake na Goblin. Jamaa anaichukua anaisoma, anakuta ndani ya wiki moja tu Euntaki atapoteza maisha. Israeli moja kwa moja anapeleka taarifa kwa Mr. Kim. Najua unanichukia, lakini nimeona ni vyema ukajua tu hii taarifa. Anapoondoka Mr. Kim anamwambia Mr. Park anamuinda dada yangu, naomba umlinde. Ulishindwa kumlinda zamani, lakini jaribu kumlinda walau mara hii moja. Israeli anamuuliza kuhusu ile siku ya tukio. Najua ulifahamu kwamba ukiendelea kunifuata utakufa, lakini kwa nini haukusimama ukaendelea kunifuata pale juu? Nilitaka kukwambia jambo ambalo sikuwahi kukwambia. Mfalme aliyekuwepo kabla yako alikuwa ni kaka yako wa kambo, lakini aliniachia maagizo mawili. Agizo la kwanza ni kulinde wewe, agizo la pili ni hakikisha mmefunga ndoa na mdogo wangu. Maagizo haya aliniachia ili tuweze kuwa familia moja, na sisi hapa tulikupenda kama familia. Ndio maana siku ile sikujua kama upanga huu ungeishia kifuani kwangu. Sasa anapotaka kuondoka anakumbuka kitu, na hapo anagundua kuwa huu upanga uliwekwa kifuani kwake kwa ajili ya kazi moja tu, ambayo kazi hiyo ni kumkata Mr. Park. Kila mmoja anaondoka zake. Basi baada ya hapa Israeli anaenda kwa Inaa, anaamini kwamba Inaa amkumbuki, kwa hiyo anaanza kumfuata kila sehemu. Na baada ya siku 4-5 Inaa leo anaamua kumwambia ukweli.
Mbona unanifuatafuata sana? Hamna, sikufuati. Tunatokea tu kukutana mara kwa mara. Lakini asante kwa sababu hizi siku ngapi umekuwa ukinifuata, nimeona kama vile tulikuwa tunatoka out pamoja. Unanikumbuka? Unanikumbukaje? Uliniambia nikumbuke mambo mazuri tu, si ndio? Nilipokuwa na wewe mpaka siku napokufa sikuona baya lolote, na ndio maana nimekumbuka kila kitu. Lakini leo nakuomba tuachane rasmi. Binti anamrudishia pete Israeli, anamwambia hii ndio adhabu pekee inaweza kukupa. Kwa hiyo hii ndio goodbye ya kikweli kweli. Wakati huo hawa wengine wanakula maisha tu, wanaenjoy maisha pamoja mtu na mtu wake. Kama upo single basi pole, lakini Israeli na Ina kwa sasa hivi wako single, jiongeze. Basi kuna kitu anapanga kukifanya Mr. Kim, kwa hiyo anawatembelea watu wake wa karibu mmoja baada ya mwingine. Ni kama vile anawaaga tu, anamtembelea dada yake, anamtembelea Inua. Na leo anamwambia binti kwamba kuna kitu kuhusu Mr. Park nataka unisaidie. Mi pia nilikuwa na swali, kwa nini miaka yote 900 Mr. Park ajitokeze leo? Ya, ni kuhusu hilo pia. Naomba uwe jasiri kidogo kwa ajili yangu. Unaweza? Binti anakubali kwamba anaweza. Sasa anampeleka Yontaki mpaka juu ya gorofa, anamwambia baada ya dakika moja tu niite. Na kabla ya kuondoka kwanza anampiga kisi ya maana. Alafu moja kwa moja anaenda kwa Mr. Park. Sasa tayari yeye ameshajua Mr. Park ana malengo gani. Kwa hiyo kaja kumchokoza huku, na Mr. Park anapomwona Mr. Kim anapotea na kumfuata binti kule aliko. Na kwa sababu alama imefutika, binti kwa sasa hivi hawezi kumuona Mr. Park. Na dalili hizi tuliziona katika episode ya nyuma. Huku Israeli akiwa nyumbani anaangalia kadi, anagundua siku ya tukio ndio leo na muda ndio huu. Sasa binti ndo anaanza kugundua kinachoendelea, kumbe jamaa alikuwa anasubiri alama ile iishe ili binti asiweze kumuona ndio amfuate. Kwa kuwa amekuwa pepo, ana uwezo wa kumuingia binti alafu atumie mwili wa binti kuchomoa upanga wa Mr. Kim. Anapigiwa simu, anapokea, Euntaki niite. Binti kabla ya kuwasha kiberiti kumuita anakabwa. Anajaribu tena na tena na baadaye anafanikiwa kumuita Mr. Kim. Mr. Kim anapofika anampushi huyu mpuuzi pembeni, lakini binti anauvuta upanga ili ajichome. Anamwambia Mr. Kim kwamba nimegundua kwa nini amekuja wakati huu. Niwe haraka kabla hajachukua mwili wangu na kuutumia kukuua wewe. Lakini akiwa anazungumza jamaa linawahi na kumuingia binti. Sasa hapa anayeongea ni Mr. Park na sio binti, na linasogea karibu linaushika upanga. Lakini kabla ya kuchomoa anaitwa Park Jun-oh, itikia wito wa Grim Reaper. Makao makuu amshamsaini mchizi, kwa hiyo hawezi kubisha. Park Jun-oh anaitwa mpaka anajikuta akatoka nje ya mwili wa binti. Sasa binti amezimia, lakini mikono yake bado imeshika upanga. Kwa Mr. Kim anatumia mikono ya Untaki kuchomoa upanga yeye mwenyewe. Oho, sasa Sterling anajua mwenyewe tena. Binti anashtuka, lakini jamaa apotezi time, anachukua upanga na kumkata Mr. Park. Mshenzi huyo hapa anakatwa rasmi. Lakini cha ajabu linacheka, sio mbaya, sijakufa bulebule, hatimaye nimekuua tena. Na Mr. Park anakufa rasmi. Hii ni official na hakuna ujanja ujanja tena. Lakini tatizo lipo kwa Mr. Kim. Inakuwaje hapa? Sterling anakufa au inakuwaje? Anamwambia Israeli, naomba unisamee mfalme, kamanda wako ndio nakufa hivi. Binti kadata, asali wa moyo wake ndio anaenda hivi. Atafanyeje? Hapa mimi sijui, nakupenda, lakini hii haisaidii kitu. Inakuwaje baada ya hapa? Sielewi. Sterling anakufa? Sielewi. Tukutane katika episode ya 14 ili tujue nini kinaendelea zaidi ya hapa. Katika hii hapa 13 sina la ziada, niseme see you on the next one.